Kinara wa NASA Raila Odinga alifika katika hospitali ya Nairobi kumjulia hali mbunge wa Kathiani Robert Mbui aliyejeruhiwa jana katika ghasia zilizoshuhudiwa jijini Nairobi wakati mapambano baina ya polisi na wafuasi wake yalizuka na baadaye kufululiza hadi hifadhi ya maiti ya City ambapo maiti za watu watano ambao walifariki kwenye ghasia hizo zilihifadhiwa.
I was just telling Khalwale that.
Baadaye akaelekea katika afisi za Okoa Kenya kuhutubia waandishi wa habari kutoa mustakabali wa muungano huo.
Karibishwa kama wageni, kama maadui ambayo amekuja kwa vita.
Hapa Raila akikashifu vikali serikali ya Jubilee kwa mauaji na fujo zilizoshuhudiwa jana jijini.
Serikali imeenda kwa vita na raia ambaye hawana hatia, hawana silaha. Wanapiga watu, wanaua. Kwa sababu gani? Mimi mwenyewe nasikia huzuni kubwa sana kuona kama maisha ya wale jamaa wamekatishwa kwa sababu yangu.
Raila vilevile akitaka serikali ya Rais Uhuru kuwajibikia maafa yaliyotokea ambapo watu watano waliripotiwa kuuawa huku wengine wakiachwa na majeraha.
Mpaka wakati hii tumetoka kwenye City Mortuary, kuna mauti 15 tumewacha huko. Tumeambiwa kuna tatu zingine kwenye Chiromo Mortuary. Wale wote ni watu ambao walipigwa risasi na polisi. Wanasema ati mob justice. Mob gani ambayo walikuwa wanabeba silaha, bunduki?
Raila akishutumu vikali polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya wafuasi wake ambao walikuwa wameenda kumlaki katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, akisisitiza kuwa safari ya ukombozi ingali inaendelea na ni wakati sasa imeshika kasi.
Sasa damu ya wale ambao walikufa yote mpaka iwe kwenye mkononi ya serikali.
Kinara huyo wa NASA amesema kuwa atatoa mwelekeo kamili pamoja na mipango ya muungano huo katika safari yao ya ukombozi wiki ijayo. Ben Kirui, Nipashe Wikendi.